Naitwa Josephine Apondi, nilikuwa nauza electronics, TV, woofer, simu, solar panels, batteries and many other things.
Eh. Okay. Ehe. Ehe. Okay. Oi. Okay. Ehe.
Yes.
Ah, tunasema pole sana. Sasa kuko na watu wowote wenye wamewatembelea kuwasaidia huku ama sisi ndio wa kwanza?
Nyinyi ndio wa kwanza kututembelea tangu Wednesday mpaka saa hii, isipokuwa normal journalists wenye wanakuja kufind information, hakuna mtu mwingine ametutembelea.
Ehe. Eh. Okay. So tunasema aje, hata kama tumechelewa sio sana, kuko na pahali ya kuanza. So kama saa hii landlord mnaambiana na yeye aje?
Landlord hana kitu, anasema mtu ajisimamie, kila mtu ajisimamie.
Tunasema maybe kuhusu rent kuko na kitu yenye amewaambia maybe atawapardon hata kama ni miezi 2 mtu ajipange.
Hakuna.
Ehe.
Kuanzia kwa zile gharama zote tumeincur huku.
Ehe. Ehe.
Okay, most of the shops were looted and some were burnt.
Ehe. Okay.
So, and everything was cut down. I think I had shared my pictures with her.
Okay. Eh, eh.
So there was totally nothing from the previous up to the current. Hata whatever you are seeing today is just starting from scratch because I had shared the pictures before.
Okay. Eh.
And even right now she has taken the pictures. There's that difference she can tell.
We are really sorry for the event, lakini Mungu yupo. Saa hii unatayarishwa kukua ile mambo maybe yenye itakuwa hapo mbele utaweza kuihandle. So just assume ni blessings in disguise, na uone Mungu atakutendea. Tumeona watu wengi hata wenye waliathirika maybe na maandamano ya 2007 na saa hii bado wako, sababu Mungu huwa anabariki lengo. Hii ni kitu kidogo tu ya kukusimamisha usiendelee, lakini najua kuko na lesson yenye umelearn. Ndivyo hata ile siku utakuwa na pesa mingi, ukiona maybe shop ya mtu ina nini, maybe unakuwa na hiyo moyo wa kusaidia. So kwa kila jambo tunasemaga lazima kukuwe na grace ya Mungu. Sasa hapa huenda ikawa maybe wenzako walikuwa na loan ama wewe.
Yes, of course biashara kama hii electronics huwezi kuwa na pesa 100%.
Ehe. Ehe.
Mostly unaendanga unakopa huku na hivyo utaleta kesho, nikopeshe simu, sometimes it's not enough, it's never enough. Unaona? Lakini bado ukiacha utarajii kama hatuku unatarajia hiyo mali itakuja kuchukuliwa. It was in a span of a very short time and it was gone.
So huyu mama anasema hapa hata ukiona hao watu wakiwa na mashop iko na mashida zake.